Pia tukiwa hapa, huyu Duale na mimi na huyu Keynan tumetembea safari mrefu na huyu mzee anaitwa Raila Odinga. Sasa ametaka kuwa mwenyekiti wa African Union. This is the turn for Kenya. Na hiyo kazi tutamuunga mkono kikamilifu kwa sababu si yake, ni ya Kenya. And is going to be Kenya's candidate and we shall support him unequivocally and unconditionally to go and become the chairman of the African Union. Sisi zote, hata nimeambia rais, mimi nilikuwa Foreign Affairs Minister katika hii continent. I was the chairman of the African Peace and Security Council. Tutavaa viatu tutembee katika capital za Africa kumwombea kura Raila Amolo Odinga. Amehangaika ya kutosha kujaribu kuwa rais wa Kenya. Sasa tumsaidie akuwe rais wa Afrika na Kenya iendelee. Yeye amechangia vya kutosha, aende achangie continent. And is equal to the task. He has the capacity. Na sisi hatuna shida, tumeshindana na yeye. Si 2013 mimi nilikuwa na yeye tukisema CORD, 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 hao wakatushinda. 2017 tukazunguka tukisema NASA hawa, tukasema NASA Ruto, NASA Uhuru, sijui NASA nani. Baadaye Uhuru na Ruto wakanasa Raila mwenyewe. Mambo ikaenda hivyo. 2022 mimi nikaona, nikaambia Musalia, hapana, hii njia naona giza. Wazungu wanasema if you do the same thing the same way and expect different results, wewe ni mjinga. Tukaamua lazima tubadilishe, tukaungana na Rais Ruto. Huyu Duale tulizunguka, hakuna mahali hatukukanyaga. Ukija Bungoma, in every village watu wanasema Duale akifika tu hivi. We campaigned like nobody's business. We went everywhere. We talked to everybody. Sasa ni wakati wa service delivery, na tunaomba Wakenya wote tuunge mkono rais na serikali ili tubadilishe nchi yetu. And like I said, honorable members of parliament, there is no change without pain. It comes with challenges. Hata wale ambao tunasoma Biblia na wakisoma Quran tukufu, sura zote za Quran ni Old Testament ya Biblia, ama sivyo? Wakati watoto wa Israeli wanapelekwa na Musa kutoka Misri, si walifika njiani wakasema, hapana, turudishe kwa utumwa, hatuwezi kuendelea na hii safari. Lakini Musa alisema twende mpaka tutafika. There is always challenges in life. There is no life without challenges. Hata mtoto akizaliwa akitoka kwa comfort ya tumbo ya mama, akianguka tu pap, kitu cha kwanza ni kulia, kwa sababu ameingia pale hapajulikani. Lakini atazoea, atazoea, atakuwa mpaka akuwe mzee kama sisi.
Haya, pia wapiga picha.